Kwenye eneo la mbele kwa mchezaji yoyote anahitaji kutengeneza partnership ama kutengeneza chemistry.
Chemistry.
Mfano hata ukienda barani Ulaya ama hata hapa Afrika unaona kuna hizo partnership. Mfano Young Africans unaona Dube na Mzize jinsi ambavyo wametengeneza chemistry. Wale watafunga ama watatengenezeana nafasi, lakini hata namba 10 wao kina Pacome, kina Max, kuna chemistry pale. Lakini kwa Simba pale sidhani kama Mpanzu anakuwa na confidence ya kukimbia kwenye nafasi alafu akawa na uhakika kwamba kuna wachezaji wenzake wengine wanaweza kumtengenezea nafasi, ni ngumu. Lakini hata yeye akichukua mpira akiwatengenezea wenzake nafasi hawezi kuzitumia hizo nafasi. Kwa hiyo automatically goal and assist zinapungua kwa upande wake. Sasa huo ni udhaifu ambao Simba wanao, lakini Yanga ndo hatari yao ilipo hapo. Chukua magoli ya Mzize, chukua magoli ya Dube, chukua Pacome, chukua Max, angalia namba zao zinavotisha.
Dube.
Kwa hiyo Yanga wana hatari kweli kweli mbele. Chemistry wale wachezaji wanayo, kila mchezaji anaweza kutengeneza, kila mchezaji anaweza kufunga. Kwa hiyo nafikiri utofauti wa hizi timu mbili ni kwamba Simba safu yao ya mbele ni butu, alafu Yanga safu yao ya mbele ni hatari.
Unaliona pengo la Aziz Ki?
Hapana, nafikiri Yanga ya msimu imekuwa hatari zaidi ikiwa Aziz Ki hayupo uwanjani kushinda akiwepo uwanjani. Aziz miongoni mwa wachezaji ambao mimi wameni disappoint msimu huu ni Aziz, kwa kile ambacho alituonyesha msimu uliopita hadi kwa MVP nilitegemea msimu huu angeendeleza pale, lakini msimu huu umekuwa wa kawaida sana kwake. Na ni kutokana na mambo ambayo yalimwathiri ya nje ya uwanja. Kuna muda mwili ulizidi kuwa mkubwa, kwa hiyo automatically akaanza kuwa mzito, akawa sio mwepesi kama ilivyozoeleka.
Okay.
Lakini imagine pale mbele una Max, Pacome na Mzize kama nini viungo watatu nyuma ya mshambuliaji mmoja.
Viungo shambuliaji.
Wote wawili ni wapesi, wote wawili wana energy, wote wawili wanaweza kupass mpira vizuri, wote wawili wanaweza kudribble, wanaweza kufunga, wanaweza kutengeneza. Then mbele wana Dube ambaye pia link up playing yake ni nzuri. Kwa hiyo nafikiri Yanga kwa msimu huu ni hatari zaidi wakiwa uwanjani bila ya Aziz Ki. Kwa hiyo sioni kama kwa Yanga kutakuwa kuna athari yoyote.
Nasi zimebaki michezo mitatu, lakini watu wanatafsiri huenda dabi ndio ikawa mchezo wa kutupa bingwa wa 2024 25. Unaiona hiyo?
Ya, inawezekana. Unajua kwa nature ya ligi yetu ni ngumu sana kutabiri kwamba hizi timu zingine za madaraja ya kati zinaweza zikawastopisha Simba na Yanga. Japokuwa inaweza kutokea, lakini huwa inatokea kama maajabu, sio kitu ambacho unaweza kukitabiri. Mfano Simba alivyostopishwa na Fountain Gate, Fountain Gate ambayo nusu ya msimu wa pili huu ndio ilikuwa mbovu, lakini ndio hiyo hiyo imeenda kuwastopisha Simba. Yanga naye mechi na JKT, japokuwa JKT of course Tabora, japokuwa hao Tabora na JKT wakati wanacheza na Yanga walikuwa imara kweli. Yani mfano JKT ni tabia yao kutoa game ngumu dhidi ya hizi timu kubwa. Tabora pia squad ambayo walikuwa nayo kipindi kile. Kwa hiyo kwenye ligi yetu sio vitu ambavyo unaweza kuvitabiri. Mfano Simba fixture alionao anacheza na timu mbili zote ambazo zishashuka daraja. Ken Gold unasikia hata huko kwenye kambi yao wachezaji hawapo, sijui kama timu ishavurugika. Lakini Kagera of course, Kagera ile inamilikiwa na rais kubwa, kwa hiyo lazima timu yao itaendelea kuwa na umoja. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja wanaweza wakastopishwa, lakini unaweka tu ile hakiba ya kuheshimu mpira. Mfano Kagera washashuka daraja, mtu anaweza akadharau hiyo, lakini wachezaji wao wataingia pale wakiwa hawana pressure yoyote. Kwa hiyo hawaogopi kufungwa, na hiyo ni hatari zaidi kwa ajili wachezaji wanacheza wakiwa akili zao zipo free, chochote kitokee kwao hakuna baya kwao. Na Kagera of course wamekuwa na tabia ya kuzistopisha hizi timu kubwa. Nafikiri Simba msimu uliopita tu alipata sare Kaitaba pale, Kagera walirudisha. Shai kuokota alama kwa Azam hawa msimu huo huo uliopita ambao Yanga alikuwa mabingwa, lakini Yanga alidondosha alama mbili Kaitaba pale na Kagera walinyimwa goli lao. Kwa hiyo Kagera wamekuwa na hiyo tabia. Kwa hiyo of course siwezi kusema atastopishwa, lakini mpira lazima uheshimu, na kwa hawa Tabora wamekuwa nani, hawa Kagera wamekuwa na hiyo tabia ya kustopisha baadhi ya hizi timu kubwa.
Sawa, Nasri, pengine mwanzo mwa katikati ya msimu wengi sana walitoa maoni yao kuhusiana na yupi amefaa kwa upande wa wale wasajiliwa. I mean Simba hasa ndio walipokea comment nyingi. Wachezaji wengi ambao wamewasajili karibia 9 ndani ya dirisha kubwa, wengi walisema kama hawajiclick ndani ya timu zao. Wewe kwako, tunaelekea mwishoni mwa msimu, pengine Simba inahitaji kufanya maboresho na pengine yupi ambaye Simba amefaulu na kwako unashauri pengine ni vyema akaendelea kuwepo?
Wachezaji wengi wamefanya vizuri, mfano Chamu yule beki wao hakuanza ligi vizuri, sio kwamba alikuwa anafanya vibaya, lakini nafasi ilikuwa kwa Che Malone na Hamza. Lakini kadri ambavyo jinsi ambavyo muda unaenda, unaona jinsi ambavyo ana impact yake imekuwa kubwa ndani ya Simba. Na kwa tulipofikia hivi sasa, nafikiri sio yeye kuendelea kutafuta nafasi, lakini ye saizi naamini ni Chamu, alafu kati ya Che Malone na Hamza ndio watafutani wa kwenda kupatna na Chamu. Kwa hiyo amekuwa na msimu wake wa kwanza mzuri sana ndani ya Simba, na of course kwa alichokifanya nafikiri ana deserve hata kuingia kwenye kikosi bora cha msimu Chamu. Lakini Kamara naye amekuwa na mchango mzuri hata kwenye system ya timu ambayo kocha anataka icheze, amekuwa na anaweza kuifanya hiyo system i-click vizuri. Amekuwa tu na makosa yale ya mara kwa mara binafsi ambayo yamemgharimu, lakini kama player unaona ni mchezaji mzuri Kamara. Naamini Simba ataendelea kuwa naye. Usajili mwingine mpya of course Mutale, japokuwa
Kwa kile alichokionyesha dakika za jana, anastahili kuendelea kubaki?
ya nafikiri anastahili. Sifikiri kama Simba anaweza kumwacha. Hizi mechi za mwisho amezitumia vizuri sana. Sasa wasiwasi wangu kwa Mutale isije kuwa alisha sense kwamba hizi ndio mechi za mwisho ambazo ndio nizitumie vizuri ili niendelee kubaki Simba, alafu msimu ukianza akarudi pale alipoishia. Yani asije akabweteka. Kama mwanzoni alianza slow kwa ajili ya kubweteka, basi hichi anachokifanya saizi ndio standard ya Simba, ama aongeze cha ziada. Kwa hiyo asije aka drop hichi ambacho anatuonyesha saizi. Kama mwanzoni ali relax na hapa mwishoni ndo akaamua sasa kutetea maslahi yake ndani ya Simba, hii ajue ndo standard kwa anatakiwa kuendelea. Nafikiri pale mbele Simba watakuwa wanapaangalia vizuri sana.
Leonel Ateba, Mukwala vipi?
Ya ndio hapo nilikuwa nasema Simba lazima pale Simba ataboresha. Na nafikiri wakiboresha watakuwa na ulazima wa kumtoa mmoja ama anaweza akawatoa wote wawili kwa pamoja, lakini nafikiri pale Simba ataangalia kwa jicho la tatu.
Hapo kwenye maboresho, Faisal saini yake imeshadondoka Msimbazi.
Sijajua, lakini kama watakuwa wamempata Faisal, watakuwa wamempata mchezaji mzuri, watakuwa wamempata kiungo ambaye anaweza kutengeneza, anaweza kufunga. Faisal anaweza kuhandle vizuri pressure ya timu kubwa, ameshakaa sana hizi timu kubwa, sidhani kama atahitaji time, mpira wa Tanzania anaujua. Kwa hiyo kama Simba atakuwa amempata Faisal, atakuwa amepata namba 10 mzuri sana.
Wewe unamshauri Faisal kwenda Simba?
Sasa mimi sipo karibu na Faisal, ningekuwa mshauri wa Faisal, ningekuwa najua kila kitu kinachoendelea kwenye kambi yake, ningejua klabu gani imeleta ofa gani, mshahara wake upoje. Kwa hiyo ningepima ofa ambayo ameleta Azam, klabu aliyopo saizi, ofa ya hizi timu zingine zinazomhitaji. Kwa hiyo ningepima kwa ukaribu zaidi, lakini kwa ajili sipo kwenye kambi ya Faisal, kwa hiyo siwezi kushauri chochote ambacho sikijui, lakini wao watakuwa wanaona hizo offers zote na wanaona mazingira yote. Kwa hiyo wao waliopo karibu na Faisal nafikiri wapo kwenye nafasi nzuri sana ya kumshauri
Neno lako moja kwa Aishi Salum Manula.
Ukiachana
aondoke Simba. Nafikiri Simba hawana nia nzuri na Aishi na hawakupaswa kumfanyia hivi hata kidogo. Yule ni legend wa Simba na inatuma ujumbe mbaya kwa wachezaji wote wa Simba. Simba hawakuwa waungwana hata kidogo kwa Aishi, wanaomfanyia hawakutakiwa kumfanyia. Huyu ni mchezaji ambaye kulikuwa kuna nafasi ya wao kumwacha toka msimu uliopita kama hawataki kuendelea kubaki naye, lakini wakaendelea kumng'ang'ania kwa kigezo cha kwamba hawezi kumwachia sijui mchezaji huru, sijui bado ana mkataba. Haya, amebaki na huo mkataba, amesaini mkataba mpya. Saizi ataondoka bure ama ataondoka kwa pesa? Simba si wameingia gharama ya kumlipa mshahara kipindi chote hichi. Kwa nini wasingeokoa hiyo mishahara, wangelipa wachezaji wengine alafu wangemwacha Aishi aondoke kutoka kipindi kile? Kwa hiyo Simba wameamua tu kumfanyia haya mambo ya hovyo Aishi. Kwa hiyo Simba wamemfanyia kitendo kibaya sana Aishi, na Aishi aondoke Simba, aende club nyingine, bado ni goalkeeper mzuri sana. Lakini tu viongozi wa Simba walichokifanya juu ya Aishi hakina ujumbe mzuri kwa klabu yenyewe ya Simba. Sasa hizi mchezaji yoyote wa pale wa Simba akiwepo pale hana uhakika na kesho yake. Hivi kuna mchezaji ambaye alikuwa na thamani kubwa Simba?